Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana DC wa Instagram naye hakuwa nyuma kuacha maoni yake kwenye hiki ambacho kinaendelea. Tunafahamu mara baada ya Diamond kuingilia kati, mjadala umekuwa ni mkubwa sana. Steve Nyerere ameweza kujibu pia, lakini Fid Q aliweza kutoa ufafanuzi wake kuhusiana na haya yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini Mwijaku pia naye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepaza sauti kuhusiana na mchongo huu hapa, na yeye kupitia ukurasa wake wa tweet, ambayo tweet hii hapa imekuja kuletwa huku Instagram, ameandika jini kujua kesha rukia vitu na kujitutumua. Wewe kila siku Fid Q anakuitaga kwenye vikao, hamtokei. Leo mwenzenu umemfanyia maamuzi, mnaanza kukenua midomo. Mngehudhuria vikao vya maamuzi. Nasimama na Steve Nyerere. Proud of you Fid Q. Huo ndio ujumbe wa Mwijaku leo kwa Diamond Platnumz mara baada ya kuonyesha kupinga kuchaguliwa kwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa tasnia ya muziki Tanzania. Tunafahamu jana Diamond aliweza kuandika kupitia Insta story yake maoni yake kuhusiana na uteuzi huu hapa wa Steve Nyerere, ambapo yeye mwenyewe alionekana hakupendezwa na hiki ambacho kimetokea, na alimgusa Fid Q moja kwa moja kwa kumtag na kumwambia amekaa mbele ya kamera anafurahia hicho ambacho kinaendelea, lakini akitoka hapo lazima tu atajuta. Na kutokana na legacy ambayo ameweka kwenye game Fid Q, basi sio kitu kizuri kwa upande wake, na inabidi ajitafakari, aangalie kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini watu wanaendelea kumpongeza Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa tasnia ya muziki, huku wengine wakiendelea kupinga uteuzi wake, mmojawapo akiwa ni Diamond Platnumz. Sasa hiki ndicho ambacho ameweza kukishare Mwijaku leo na kusema kwamba hawa wasanii wakiitwa kwenye vikao hivi vya kufanya maamuzi wamekuwa hawatokei, na amemtag pia Diamond hapa. So huenda pia kunafanyika vikao kwa ajili ya tasnia ya muziki na kuna baadhi ya wasanii pia wamekuwa hawahudhurii. So hili ni tatizo, na kuteuliwa kwa Steve Nyerere kumedhihirisha hilo, kwa sababu inaonekana kuna watu wengi sana hawakuwepo wakati mchakato mzima ukiwa unaendelea, lakini tayari ameshapitishwa, na ndio hicho ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Watu wamekuwa wakirushiana maneno tofauti tofauti, na hiki ndicho ambacho ameweza kukishare Mwijaku hapa. Anasema kwamba jini kujua kesha rukia vitu na kujitutumua. Wewe kila siku Fid Q anakuita kwenye vikao hamtokei. Leo wenzenu wamefanya maamuzi, mnaanza kukenua midomo. Mngehudhuria vikao vya maamuzi. Yeye mwenyewe Mwijaku anasema anasimama na Steve Nyerere. Sasa wewe utaniambia pia uko upande gani mara baada ya hili sekeseke kuendelea kuwa kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uteuzi huu ambao umefanywa na ameteuliwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa tasnia ya muziki hapa kwetu. Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya tunaiweka hapa basi iwe na kufikia popote pale ambapo wewe upo. Asante kwa DSTV, Samsung pamoja na Wasafi Bet kwa kusimamia huu mchongo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.